Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jamian. Karibuni nyote watazamaji wa chaneli pendwa yetu ya Al Barwaan TV. Leo tutakusogezea mambo muhimu ambayo yanahusiana na siku bora adhimu, siku ya Ijumaa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Juma, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mtakaposikia wito kwa ajili ya swala ya Ijumaa, acheni mambo yenu na mkimbilie katika swala. Kufanya hivyo ni bora kwenu, kwa nyinyi mnajua. Katika siku hii ya Ijumaa jitahidi kukoga, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ghaslu yaumul juma wajibu ala kulli muhtalim, kukoga siku ya Ijumaa ni lazima kwa kila ambaye amebaleghe. Kwa hiyo koga mwili wako, unadhifisha vizuri, kata makucha, punguza masharubu, weka vizuri ndevu zako chana, vile vile uvae vazi lililo zuri ambalo ni kanzu iliyo nzuri, na iliyo nzuri zaidi ni nyeupe.
Yaani mambo yale yale ya Makape na wapi Matondoni ndio yale yale mnazungumza mambo sasa hivi. Sio wazee na wewe pia. Vipi kwa mara vipi?
Kwa hiyo ukate makucha yako na jiweke safi, upunguze manywele katika mwili wako, na jitahidi kwenda msikitini mapema. Ukifika ukae katika mstari wa mbele, usome Suratul Kahfi, kwani kusoma Suratul Kahfi Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi ya wiki nzima, lakini hukupa nuru wiki nzima. Lakini vile vile umswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani mwenye kumswalia Mtume sallam sana siku ya Ijumaa hujaliwa na Mwenyezi Mungu mtu huyo siku ya Kiyama hupata uombezi ambapo hakuna uombezi isipokuwa uombezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na msikilize khatibu kwa makini, usisinzie. Na khatibu anapozungumza usichezee mtasbihi, vidole, vichangarai, vijiti na kadhalika. Msikilize khatibu, na baada ya kumaliza kuswali salimiana ndugu zako Waislamu, takiane kheri, muombeane dua, lakini katembelee ndugu jamaa, marafiki, katembelee wagonjwa, lakini watembelee makaburi na kuombea dua Waislamu wote waliofariki. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Akhikum fi din Ahmad Albafum, billahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kusubscribe.